And gentlemen, put your hands together for
Cheka tu, cheka tu.
Nataka kuwa rais. Nataka kuwa rais kwa sababu nataka Watanzania tule bata. Wazungu wanatudanganya bana, eti Waisraeli sijui ndio taifa teule. Hapana, ni sisi Watanzania tunaenda Kanani na mimi ndo Moses. Tawaongoza. Sasa hivi na umri wa miaka 20, niambie umri wangu. Na umri wa miaka 20 na kitu hapo. Nikifikisha miaka 30 narudi Bukoba nagombea ubunge. Tapata ubunge kupitia CCM. CCM, unataka ubunge unaenda Chadema? CCM moja hiyo. Miaka 5 hiyo mbunge. Miaka 5 nyingine nagombea napita. Miaka 5 nyingine nagombea napita. Miaka 45 naenda sasa kugombea urais. Kwanza napita kwa wale wazee wanipitishe ili niende nikagombea urais. Wazee wa CCM wale. CCM moja, choose the right party. Unaenda nani? Watanikataa. Watanikataa, watasema wewe bado mdogo. Kwa hiyo kaa humo ujifunze funze. Kwa hiyo kuna mtu atampitisha mwingine. Kwa hiyo mimi nitaendelea humo, nitakuwa hata mjumbe nani? Kwa hiyo nitasubiri yule jamaa awe rais. Miaka 10, miaka 55 narudi nagombea. Wananipitisha. Watanipitisha. Watanipitisha, nitagombea urais kupitia CCM. Sasa nitaingia mtaani kushusha sera. Kauli mbiu yangu itakuwa kazi na dawa. Kuwa Watanzania tufanye kazi lakini tusisahau kula bata. Sisi ni wanadamu bana. Kwa hiyo sera ya kwanza itakuwa nitabadilisha mfumo wa malipo. Tutakuwa tunalipwa kwa masaa. Ili mtu ujue kabisa kuwa anafanya kazi masaa 2, masaa 9 nakula bata, masaa 13 nalala. Safi. Na ukifanya kazi unafanya kazi kweli. Unalijenga taifa. Kama unakula bata, kula bata kweli. Toki mchezo. Pia nitahalalisha bangi. Bangi haina wavutaji, sio wavutaji wenzangu. Mimi sivuti bangi. Nitahalalisha bangi, sio kitu. Bangi na pombe havina tofauti sana. Kunywa pombe unalewa, ukivuta bangi unakuwa obvious. Sio kuwa una nani. Alafu sasa unajua bangi kama hivi, tujiulize kwa nini Mungu aumbe mmea utakaokuja kutupa shida, utakaokuja kutesa? Kuna watu wanavuta bangi wanafanya mambo ya maana. Mtu analima eka 10. Mtu anapiga bangi ana solve physics, unaogopa. Kwa hiyo kimsingi kama mtu anavuta bangi anafanya decisions za maana. Kwa hiyo alafu unajua kizuri bangi inakaa miaka 5. Kwa hiyo mtu akipiga una uhakika miaka 5 ya decisions za msingi. Yaani kiukweli mimi mawaziri wangu nikiwa nawaapisha unashtua moja. Kwa nina uhakika kuwa miaka 5, kwa sababu ni miaka 7, miaka 2 ya akiba, kuwa nikipata tena naweza nikakuteua. Kwa unakuwa wale wazee wale wa kushauri, unakuwa una uhakika kuwa ninawashauri wazuri. Lakini pia nimekumbuka bangi hizi. Lakini pia nitapunguza kodi ya magari. Magari tunanunua, gari inauzwa milioni 3, sisi tunanunua milioni 12 kweli? Nitapunguza kodi ya magari angalau kama ni milioni 3, milioni 4, kama 20, 23. Tunaongeza kidogo tu. Ikishindikana tunajenga kabisa viwanda hapa hapa, tunajenga. Najua mnajiuliza kodi itatoka wapi ya kuendesha nchi? Aha. Nitaweka faini ambayo ni unrealistic. Kama una triangle milioni 3.
Umepewa uhuru alafu unauchezea. Sasa jiulize, huna triangle milioni 3 kama umelewa. Ni magari mawili. Yaani unaacha gari lako unanunua na jingine. Lakini najua mtanichagua. Kura napata sipati kwa hizi sera. Kura za wavuta bangi najua ninazo. Tunaendelea. Na First Lady yupo, nishamwandaa kabisa. Naanza kuomba kura sasa hivi, niko serious. First Lady yupo ila elekeleke ananiambia time will tell. Kwa hiyo bado yuko chini ya uchunguzi wa CAG. Ila hii haiwazuii wanawake wengine. Application bado ipo. Why sasa nafasi ni moja. Lakini pia nitaongeza ajira, nitaongeza ajira hususan kwa wanajeshi. Hivi ndio unajua mtu anaenda kuwa rais, anaongea maneno kama hususan, mbadala, muktadha, kwa maslahi mapana ya taifa. Kwa maslahi mapana ya taifa nitaongeza ajira kulingana na muktadha pendekezwa, bila mbadala, hususan kwa wanajeshi. Wanajeshi wanataka nani ajira? Watu wanaenda kupigania taifa, watu wanataka kulipigania taifa, wanawakataza ba. Eti mimi nikiwa rais ni nyote ingia, wala saba chekechea, wote ajira zipo, mimi nitawapa ajira. Hapa Tanzania hatuna vita. Tanzania hatuna vita, ni nchi ya amani. Kwa hiyo njooni, mimi nitawapa ajira. Si jeshi la wananchi bana. Jeshi la wananchi wa Tanzania. Si wanataka kutumikia wananchi? Hey, acha watumikie wananchi. Mimi nitawafanya watumishi wa ndani. JWTZ, kikosi maalum cha mabeki tatu Tanzania. Nakuta mwana anakuja. Mama, vile vyombo vya mchana nisubiri hadi vya jioni au niunganishe na vya asubuhi nioshe kwa pamoja? Na wajua Tanzania mtagombania wanajeshi wa Iringa. Kwa shoga yangu mimi nimepata mwanajeshi wa Iringa anafanya kazi huyo. Yaani mimi ninachompendea yule, hana mambo mengi. Anaamka asubuhi safi. Shoga mwenzake anamshauri, wewe una bahati kweli. Usiombe ukapata wanajeshi wa Ruvu. Usiombe nani? Usiombe mwanajeshi mwenzako akakutana na maafande wa Ruvu. Ni wavivu wale. Yaani hawafanyi kazi. Yaani wanachojua ni kula tu. Yaani watu wa Ruvu tu. Wewe shoga yangu usiombe ukapata maafande wa Kinondoni. Wale ndo kabisa. Sasa kula nitapata sipati. Mtanipa amnipi? Okay, thank you so much. That was my time.
Cheka tu, cheka tu.